Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu Sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristu. Karibu kwenye kipindi Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Leo ni tarehe 2 Septemba. Wazo letu, unapotaka kufanikiwa kwenda kanisani iwe desturi. Somo linalotuongoza ni kutoka katika Injili ya Luka sura ya 4 mstari wa 16. Yesu alienda Nazareti hapa alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Ndugu msikilizaji, ombi hili lilionekana katika gazeti la parokia ya kanisa ya Mtakatifu Charles huko Uingereza. Ulipozaliwa wazazi wako walikuleta kanisani. Ulipooa mwenzi wako alikuleta kanisani. Ukiaga dunia jamaa zako watakuleta kanisani. Huwezi kujaribu kujileta sasa. Ndugu msikilizaji, tendo la kwenda kanisani liwe kama kawaida. Yesu alikuwa na desturi ya kwenda kanisani. Kawaida ni kama sheria. Ukizoea si rahisi kuacha. Desturi ya Yesu ya kwenda kuabudu kila mara ni siri yake ya mafanikio na mfano wa kuigwa. Mahali pa kila Mkristo ni kanisa la mahali, kushiriki katika ibada yake, ushirika wake na ushuhuda wake. Yesu alipopotea wazazi wake walimtafuta hekaluni. Tunaambiwa walimkuta hekaluni. Luka sura ya 2 mstari wa 46. Naye aliwaambia, kwa nini mmenitafuta? Amkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu? Luka sura ya 2 mstari wa 49. Mara nyingi Yesu alitumia neno imenipasa. Inatupasa kuwamo katika nyumba ya Baba. Tuwemo katika nyumba ya Baba. Tusimfanye padri apende kurejea kwenye mstari huu kila mara. Walipo wawili watatu nipo kati yao. Usikose kuhudhuria kanisani kwa sababu wewe ni maskini, hakuna kiingilio. Usikose kwenda kanisani sababu mvua inanyesha. Mbona wakati mwingine unaenda kupanda basi wakati mvua inanyesha? Usikose kwenda kanisani sababu nguo zako si za gharama. Kanisani si mahali pa kuoneshea mitindo ya mavazi. Usikose kwenda kwa sababu hujaalikwa. Mbona watu wanaenda misibani na wajaalikwa? Kama unataka kufanikiwa kwenda kanisani, iwe kama kawaida. Kuna ambaye alikuwa anasema kuwa haendi kanisani kila siku sababu ibada ni ndefu. Ibada sio ndefu, bali uvumilivu wake ni mfupi. Ndugu msikilizaji, tujioji na kutafakari. Ni vipi visingizio vya kutokwenda kanisani kila mara? Ni zipi faida za kuwa na desturi ya kwenda kanisani? Ombi la kanisa ya Mtakatifu Charles huko Uingereza, hilo ombi linakufundisha nini? Tusali na kuomba. E Mungu, tusaidie tuwe na desturi ya kwenda kanisani, na utusaidie tuwe Wakristo wema na raia wema kwa kwenda kanisani. Amina. Unaweza kujipatia mfululizo wa tafakari hizi katika kitabu cha Shajara Faraja kila siku pamoja na Yesu kwenye duka la vitabu la Ujirani Mwema na duka la vitabu la Kanisa Kuu Katoliki. Unaweza kusikiliza Radio Mbiu kupitia tovuti www.radiombiu.co.tz na kufuata katika mitandao ya kijamii kwa jina la Radio Mbiu. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.